Unasimama kwa neema za Mungu tu. Sikiliza kisa hiki. Michael Jackson alikuwa ni binadamu mwenye ndoto nyingi, lakini ndoto zake mbili kuu maishani zilikuwa ni hizi hapa. Moja, kwanza ni kuwa mwanamuziki mkubwa zaidi duniani wa pop. Mbili, kuishi miaka 150. Baada ya kuifanikisha ndoto yake ya kwanza kwa ufanisi mkubwa, akiwa na miaka 25 tu, aliamua kuanza kuwekeza kwenye ndoto yake ya pili ambayo kwa wakati huo ilikuwa ndiyo takwa lake kubwa. Ili aweze kuishi miaka 150, karne moja na nusu, aliamua kufanya mambo yafuatayo. Moja, aliajiri madaktari binafsi 12 wa kumchunguza mwili wake wote hadi nywele na kucha, kila kitu. Mbili, ilikuwa ni lazima chakula chake kipitie maabara kupimwa kabla hajala. Tatu, aliwaajiri wataalam 15 kufuatilia mazoezi, kazi na kila jambo alilofanya kila siku. Nne, alitengeneza kitanda maalum kilichokuwa na uwezo wa kufanya regulation ya hewa. Tano, watu 50 waliwekwa tayari kujitolea viungo vyao kama angepata dharura yoyote. Aliwalisha watu hao, aliwatunza na kuwalipa mshahara kila mwezi kwa kazi hiyo. Baada ya kufanya hayo, alikuwa na uhakika wa kuishi karne moja na nusu bila mashaka yoyote. Lakini Juni 25 mwaka 2009, akiwa na miaka 50 tu, moyo wake ulizima ghafla na ndoto yake ikawa imefika mwisho. Timu ya madaktari wake bingwa 12 haikuweza kuzuia pumzi yake isiondoke. Wale watu 50 waliowekwa standby kumpa viungo hawakuweza kumsaidia. Akazima ghafla kama taa ya umeme iliyoishiwa luku. Pamoja na juhudi za madaktari wengine kutoka California na Los Angeles, hawakuweza pia kuokoa maisha yake. Mtu ambaye kwa miaka 25 alikuwa hawezi kunyanyua unyayo wake bila ushauri na ruhusa ya madaktari, akawa kafika mwisho bila kutimiza ndoto yake ya kuishi miaka 150. Safari ya mwisho ya Michael Jackson ilishuhudiwa moja kwa moja na zaidi ya watu milioni 3, rekodi ambayo haijavunjwa hadi sasa. Ndiye mtu aliyepata kuagwa na watu wengi zaidi katika historia ya dunia tangu enzi za Pontio Pilato. Siku aliyofariki, mitandao mikubwa ya Wikipedia, Twitter, Yahoo, Messenger ilielemewa na mzigo wa watumiaji waliokuwa wakisaka taarifa za kifo hicho hadi ikaacha kufanya kazi. Google pia ilivunja historia ya matumizi yake kwa siku ile. Michael Jackson alitaka kupambana na kifo, lakini hakuweza hata kufikia nusu ya umri aliyopenda kuuishi. Mtu aliyekuwa na uwezo wa kufanya lolote ili aweze kuishi umri utakao, lakini alizima kama mshumaa. Biblia inasema, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo hata mkono mmoja? Hakuna. Mathayo 6:27. Ikiwa hatuwezi kuongeza hata kimo chetu, basi hatuwezi kufanya lolote kuhusu hatma ya maisha yetu. Michael Jackson alifanya yote yaliyowezekana ili aishi miaka 150, lakini hakufika hata nusu ya umri huo. Lakini kuna mzee asiye na uhakika wa milo mitatu kule Tandahimba, Rombo, Ngara au Tukuyu. Ameishi umri mkubwa hata mara mbili ya Michael Jackson. Ni kwa neema tu. Uhai na uzima tulionao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sio kwamba tunastahili kuliko wengine, hapana. Sio kwamba tumejitunza kuliko wengine, hapana. Ni kwa neema tu. Hata hatima ya maisha yetu vipo mikononi mwa Mungu mwenyewe. Ishi kwa upendo na kila mtu. Ukipata madaraka, usiyatumie kunyanyasa wengine. Damu zao zitakulilia daima, na siku ya mwisho utaulizwa. Hapa duniani hatuna mji udumuo, bali sote twautafuta ule ujao. Ishi kwa amani na watu wote. Maandiko yanasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Ayubu 14:1. Tumwombe Mungu atuepushe na kiburi, atufundishe kuzihesabu siku zetu na kutujalia mwisho mwema. Tunasimama kwa neema. Mwisho.